Kwa kusubscribe na kutani on notification, mnaendelea kuenjoy habari zote za burudani tunazowekea hapa hapa. Hii ni Kiduku TV. Tarehe 14 mwezi wa 4, kesho ni maadhimisho ya sherehe za miaka 60 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. So moja kwa moja kupitia ukurasa wa Instagram katika page ya mwanamuziki nguli wa Bongo Flava, huyu si mwingine ni Mr Harmonize TZ kutoka kule Konde Gang Music Worldwide, ameweza kuposti chapisho linaloonyesha kabisa anaweza kuperform siku ya kesho katika maadhimisho ya sherehe za miaka 60 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. So kupitia posti hiyo hapo Harmonize ameweza kuandika kwamba Zanzibar kesho asubuhi mtaniona hapo mapema. Lakini moja kwa moja nikipitia comment mbalimbali za mashabiki ambao wameweza ku comment katika page hii hapa ya Mr Harmonize TZ, wanaonyesha kabisa ni bado wamechukizwa na kile kitendo ambacho Mr Harmonize TZ aliweza kusema kwamba Mwenyezi Mungu ni mwanamke. Kwa imani yake yeye anavyoona, kwa imani yake yeye anasema kwamba ni Mwenyezi Mungu ni mwanamke. So kupitia posti hii hapa mashabiki wameweza kutoa hisia zao mbalimbali kuhusiana na kile kitendo ambacho Harmonize alichoweza kuongea. Huyu wa kwanza ameweza kuandika kwamba your mother is your true God, without your mother virgin you will never exist. But ila mama akamilike anahitajika baba ili kutengeneza trinity ya baba, mama na watoto. African spirituality. Huyu mwingine ameweza kuandika kwamba hongera kwako kwa kufuta ujinga ulioposti, ila nilikwambia tu mapema Zanzibar hatushabiki wasanii wasiokuwa na heshima, so njoo upige show, lakini njoo na fansi wako. Hizi ni hasira za mashabiki ambazo waliweza hawakupendezwa na kitendo ambacho cha Harmonize TZ alichoweza kuandika kwa Mwenyezi Mungu ni mwanamke. Lakini Mungu mwingine ameweza kuandika yani la ajabu muda mwingine na kuweka emoji za kusikitika. Na huyu mwingine pia ameweza kuandika kwamba tunakupenda Team Konde Gang, Team Konde Boy, tunakupenda sana na kuweka emoji ya moto. Na huyu mwingine ameweza kuandika kama unampenda Harmonize TZ, nyoosha mkono juu. Na huyu mwingine ameweza kuandika mwanangu sana Konde Boy. Na huyu mwingine anasema tunakusubiria sana tuweze kuona performance yako kesho katika siku ya maadhimisho. Na huyu mwingine ameweza kuweka emoji za makopa, na huyu mwingine ameweza kuweka nice na kumtagi Harmonize TZ na kuweka emoji za moto. Na huyu mwingine ameweza kuandika mashallah na kuweka emoji ya moto. Na huyu mwingine ameweza kusema kwamba itoshe kusema Mungu hafananishwi wala hafanani na chochote kile, hakuzaa wala hajazaliwa, na kumtagi Harmonize TZ. Hapo ndipo Harmonize TZ akaweza kubadili na kauli yake kusema kwamba Mungu hafanani wala hafananishwi na chochote kile. Ndipo hapo alipoweza kukonga nyoyo za mashabiki baada tu ya kuweza kubadili ile kauli yake ambayo ameweza kuongea hapo mara ya kwanza. So weka mashabiki, una kipi cha kuongezea hapo katika hiyo page ambayo Harmonize TZ ameweza kuandika na kuweza kuelezea mashabiki zake kwamba siku ya kesho na kwenda kuperform katika maadhimisho ya miaka 60 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Kikubwa ni kuombe tu kwa kubaki kuendelea kusubscribe na kutani on notification na kuangusha ujumbe wako comment hapo chini, mtaendelea kuenjoy habari zote za burudani tunazowekea hapa hapa. Na siku ya kesho tutaendelea kuletea habari moja kwa moja kinachoendelea kule visiwani Zanzibar katika sherehe za maadhimisho miaka 60 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Kikubwa tu ni kuombe mashabiki, mmekuwa mkinidai habari na mimi kazi yangu ni kuendelea kuwaletea any update news ambazo zinaendelea kutrendi hapa hapa katika mitandao mbalimbali.